Sisi leo tumekuwa punda, kwamba punda umie mzigo afanye nini? Lakini mnyonge mnyonge na haki yake. Kama swala la posho lipo kisheria, sheria inasemaje?
Hata wenye vitu wa vitongoji, mtu anakuja lalamika anahitaji barua, lima atazitoa wapi? Mwenyekiti wa kitongoji je, achukue fedha yake ya kujikimu ndiye anunue karatasi ya kumwandikia mtu barua?
Wenyeviti wa vijiji wengi waliostaafu pamoja na vitongoji leo hii ni hohe hae, hawana sehemu ya kushika kwa sababu wamekosa sehemu hata ya kuozeshwa kwa ajili ya uongozi.
Hebu rudia tena useme.
Hohe hae.
Kwa mujibu wa katibu wa mbunge ambaye pia aliwahi kuwa diwani kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita, anasema tatizo la posho ni la muda mrefu.
Tulikuta matatizo ya kutokulipwa kwa posho za wenyeviti wa vitongoji na vijiji. Tulivyoingia tukafanya marekebisho. Moja ya marekebisho tuliyoyafanya, kwa sababu wanalipwa kwa 15% ya mapato ya ndani ya halmashauri
Asilimia ngapi?
15. Naomba wafahamu kitu cha namna hiyo. Yaani makusanyo yote yanayokusanywa halmashauri inapashwa irudishe kwenye vijiji 15%.
Mnapata hiyo asilimia 15?
Na ukipiga asilimia zote za halmashauri ukiendana na utaratibu ni zaidi ya 105%. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine vyanzo vyako vyote unavyokuwa unavikusanya hauwezi kupeleka hiyo 15%.
Madai ya wenyeviti hao kwa ujumla ni milioni 46,760,000 kwa kipindi cha miezi 14 toka walipokula kiapo mwezi Januari mwaka wa 2015, madai ambayo mkuu wa wilaya anawataka wasimame kifua mbele kuyadai iwapo wametimiza wajibu wao.
Swala la posho zenu ni la kisheria. Swala la nyie kusoma mapato na matumizi ni la kisheria. Yote hayo yaende pamoja. Mimi nitafarijika sana. Nitafarijika sana. Watakaolipwa posho wawe ni wale ambao wamesoma mapato na matumizi. Nitakuwa nimefanya haki. Nitakuwa nimefanya haki. Maana wewe ambao hujasoma mapato na matumizi na wewe ni jipu.
Makadirio ya makusanyo ya halmashauri ya wilaya Ukerewe kwa mwaka ni bilioni 6.5, lengo ambalo halijafikiwa. Hivyo mkuu wa wilaya anawataka viongozi hao kusimamia vyema ukusanyaji wa mapato.
Ili tutekeleze majukumu yetu, lazima tuwe wakali kwenye mapato. Lazima tuwe wakali kwenye mapato. Na wewe mwenyekiti, mapato ya kijiji sio mali yako. Kuna wenye viti wa vijiji wanagombana na watendaji wao kisa kuna minara ya simu. Hiyo hela ya minara ni hela ya kijiji. Ndio maana nasema someni mapato na matumizi.
Licha ya kukabiliwa na changamoto hii ya madai, wilaya Ukerewe ni moja kati ya vivutio vya utalii mkoani Mwanza ambavyo bado viko gizani. Eagan Salla, Star TV.